نصح للأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Anapokea Al-Imam Ahmad katika musnad yake na Al-Imam Ibn Sa'ad katika At-Tabaqat kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Suhaib Ibn Sinan Ar-Rumi radiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema, khiyarukum man at'ama at-ta'am, wabora wenu ni wale watakaolisha chakula. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, likiwa ni jumaa la kwanza katika mwezi kama huu adhimu, mwezi uliokuwa bora zaidi, mwezi wenye kupendwa zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa dalili ya kuwa ni mwezi pekee ambao kwamba umetajwa kwa jina katika Al-Qur'an Al-Karim, Mola alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Qur'an. Ulipokuwa ukifika, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akiwaambia masahaba zake, qad adhallakum shahrun adhimun mubarak, akiwapongeza na vile vile akiwakumbusha utukufu na adhama na ukubwa wa mwezi kama huu. Mmefikiwa na mwezi adhimu wenye baraka, hauko sawa na miezi mingine, amali ndani yake si sawa na miezi mingine. Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri radhiyallahu anhu akisema, tasbihatun fi Ramadan khairun min alfi tasbihatin fi ghairi. Tasbih moja, kusema subhanallah mara moja ndani ya Ramadhani ni bora kuliko kusema mara 1000 nje ya Ramadhani. Bali vile vile katika wema aliotangulia al-Imam an-Nakhai radhiyallahu anhu anasema rakaa moja ndani ya Ramadhani ni bora kuliko 1000 nje ya Ramadhani. Na vile vile saumu ya siku moja ndani ya Ramadhani ni bora kuliko saumu ya siku 1000 nje ya Ramadhani. Na tasbihi moja ndani ya Ramadhani ni bora kuliko tasbihi 1000 nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba ni wenye baraka, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, anasema man taqarraba fihi bi khaslatin min al-khairi kana kaman adda farida, yeyote yule ambaye kwamba atajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo la khairi la kawaida la sunna, ni kama alotekeleza faradhi. Yani ukiswali sunna saa hizi unapata thawabu ya faradhi. Waman adda farida, na yule atakayefanya jambo la faradhi katika mwezi wa Ramadhani, kana kaman adda 70 farida fima siwa, ni kama alofanya faradhi 70 katika miezi mingine. Ni mwezi ambao kwamba una khairati nyingi, lakini maudhui yetu ya leo, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kulisha, shahru it'am at-ta'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Ibn Khuzaima kutoka kwa Salman al-Farisi akatuambia, wa huwa shahrul muwasa, ni mwezi wa kujuliana na kuungana. Kila mmoja atakikana amtazame aliyoko jirani yake katika mtaa wake, wajane, mayatima, mafukara na masikini, awajulie hali zao katika mwezi kama huu. Na akahimiza sana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama mtu kufuturisha mwingine katika mwezi kama huu. Akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, na hadithi iko katika Jami' ya al-Imam at-Tirmidhi radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, man fattara saima, Yoyote yule ambaye kwamba atamfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata mfano wa ujira wake. Na ili usije ukaona pengine ujira wa aliyefuturisha utapungua kwa sababu amepewa yule aliyefuturisha ujira mfano wa ujira wake, Mtume akatuambia min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'a, bila kupungua chochote katika ujira waliyefunga. Yule ambaye kwamba amefuturishwa ujira wake hautapungua, utabaki vile vile, lakini mfano wa ujira wake atapewa huyu ambaye kwamba amemfuturisha. Na hapa kuna masala muhimu sana. Watu wanatofautiana katika ibada zao, saumu zetu haziko sawa. Kuna mtu anaweza kufunga kashinda kulala tu, na kuna mwingine akafunga akashinda kucheza madraft na michezo mingine, na mwingine akafunga akawa ndani ya saumu yake kuna adhkari na kuna qiraa ya Qur'ani na kuna ibadat mbalimbali. Kwa hivyo haziko sawa zile ujira. Na mtu anaweza kuharibu ibada yake kwa kupitia mambo mbalimbali kama ria na mengineo. Sasa huwezi kujua yule unayemfuturisha pengine ni mtu mchaji Mungu, wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu utakayoipata kwa kupitia saumu yake, kwa kupitia kumfuturisha, ikawa ni kubwa kuliko ile saumu ambayo kwamba umeifunga mwenyewe. Masahaba wanatofautiana katika uwezo, si kila mmoja anaweza kumfuturisha saim. Katika hadithi ya Salman al-Farisi radhiallahu anhu iliyopokewa na Ibn Khuzaimah na Al-Baihaqi na wengineo, masahaba akamwambia, laisa kulluna, si kila mmoja katika sisi ya Rasulullah anaweza kumfuturisha saim. Sasa kwa wale ambao kwamba hawana uwezo ya Rasulullah wafanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu anampa thawabu ya kufuturisha saim yule ambaye kwamba ataweza kumnywisha maziwa, tama la maziwa, ama maji, ama tende moja. Si lazima kiwe ni chakula cha kushibisha, hata kama ni haba moja ya tende, bali ukawa na haba moja ukaigawa pande mbili hivi, ukala nusu na nusu ukampa mwenzako, umeingia katika waliofuturisha aliyefunga. Sasa swali litakuja hapa, je, yule ambaye kwamba amemfuturisha mpaka akamshibisha? Katika hadithi hiyo hiyo ya Ibn Khuzaima radhiallahu anhu ya Salman al-Farisi iliyopokewa na Ibn Khuzaima, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, atakayemfuturisha saim hatta yashba, mpaka akashiba, asema saqahu Allahu min haudhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywisha katika haudhi yangu. Siku ya Kiyama kuna birika imeandaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, siku ambayo kwamba jua litakuwa utosini, kiu itakuwa kubwa, maji yaliyoko ni ya haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Asema Mwenyezi Mungu atamnywisha katika haudhi yangu hata yadkhula aljanna, mpaka ingie katika pepo ya Mola subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akahimiza, akaraghibisha watu katika kufuturisha wale ambao kwamba wamefunga, na hivi ndivyo walivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume alikuwa mkarimu wa watu, hakuna anayempata katika ukarimu. Lakini wakana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na alikuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Ametanguliza kuwa ni mkarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko yoyote, ili usije ukafahamu kwa kupitia haya ya pili kwa ukarimu wake ulikuwa unafungamana na Ramadhani peke yake. Alikuwa ni karimu mwaka mzima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani karamu yake inaongezeka. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama, akawa analisha kwa wingi, anatoa kwa wingi, anasaidia kwa wingi. Sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakarithi hili kutoka kwake, wakawa wanatasaba, wanashindana katika kulisha, wanashindana katika kusaidia, wanashindana katika kupeana vyakula. Na as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in vile vile wakarithi hayo kutoka kwa masahaba. Ndio naona al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif anapokea ama ananukuu maneno ya al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri, anasema ilikuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani, Ibn Shihab az-Zuhri alikuwa akisema huwa qira'atu al-Quran wa it'amu at-ta'am, ni mwezi wa kusoma Qur'ani na kulisha chakula.
Naam, ni mwezi wa kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika Ramadhani, na mazingira ya Ramadhani ndio mazingira yanayofanana na mwanzo wa kuteremshwa wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mwezi wa kusoma Qur'ani, lakini wa it'am at-ta'am, na vile vile ni mwezi wa kulisha chakula. Na hakuna sadaka bora kama ile ambayo kwamba inatolewa katika mwezi wa Ramadhani, kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambayo kwamba imepokewa na Imam Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ile ambayo kwamba inatolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa inapokuwa sadaka bora ni iliyotolewa katika Ramadhani, alafu ikawa sadaka yenyewe ni katika kulisha, inayomfikisha mtu katika daraja ya khiyarukum, kama ilivyokuja, kama tulivyotaja katika hadithi tuliofungulia khutba, khiyarukum man at'ama at'am, wabora wenu ni wale ambao kwamba wanalisha chakula. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anahimiza hili kwa sababu anajua si kila mmoja ana uwezo wa kujilisha, na mchana mzima ameshinda kutwa akiwa na njaa, imefika wakati wa kufuturu hana chochote cha kutia katika tumbo lake. Anahimiza watu wawe watafatiliana, watafanyiana muwasaa, watalishana bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua utukufu wa kulisha, anajua utukufu wa kusaidia wengine kwa chakula. Na ndio maana katika da'wa yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sawa ni katika almarhala almakkiya ama katika almarhala almadaniya, ilipoanza da'wa katika mji wa Makka, mwanzo mwanzo anakuja Amr ibn Abs anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal islam, Uislamu nini? Umekuja wewe na da'wa ya Uislamu, hivi Uislamu nini? Jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwa fupi sana, alimwambia linul kalam wa it'amu at'am. Uislamu ni kuwa na maneno laini, maneno mazuri, maneno matamu, lakini wa it'amu at'am, na vile vile kulisha chakula. Huu ndio Uislamu. Mwanzo wa da'wa ya Mtume Maka anasema hivi. Ukija katika marhala ya Madina, Sayyiduna Abdullah ibn Salam anaeleza, anasema alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nilifuata kwenda kumwangalia. Asema fakana awwala ma sami'tuhu minhu, likawa la mwanzo lilolisikia kutoka kwake, maneno ya mwanzo aloyatamka baada ya kuingia katika mji wa Madina, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anqal, ni pale aliposema ya ayuha nnas, ama ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'am wa silu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Enyi watu, afshu salam, enezeni amani, wa at'imu at'am, na mulishe chakula, wasilu al-arham, na muunge kizazi, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na muswali usiku watu wakiwa wamelala, tadkhulu al-jannata bisalam, mutaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Na haya mambo yanafungamana, hayaachani. Kwa maana leo kuna watu wana mapungufu katika jamii. Mtu anaweza kwenda mbio akaangalia namna ya kulisha mayatima, akaangalia namna ya kulisha mafukara na maskini, lakini akakosa silatul arham. Pengine kuna mayatima wa ndugu zake nyumbani hawalishi, pengine kuna watu wake wa karibu, jamaa zake ambao kwamba ni mafukara, hawapati kile ambacho kwamba anakitoa kwa wengine. Hatusemi ni makosa kuwapa wengine, lakini al-aqrabuna aula bil ma'ruf, wale wa karibu ndio ni bora zaidi kufanyiwa wema. Kwa hivyo siku zote unapojitolea katika kusaidia, hakikisha kwanza wale waliokuzunguka wa karibu zako, ni jamaa zako, ni majirani yako, umewapa aulawia na kipaumbele, wao ndio umewatanguliza. Da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni Makka ama ni Madina, ilianza kwa kuhimiza kulisha chakula. Ahibati fillah, huu ni mwezi wa kulisha chakula kama tulivyoona katika hadithi mbalimbali na maneno ya salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Na sisi tuko katika ulimwengu mchafu, muovu, ulimwengu ambao kwamba mapapa ni wengi na manyangumi wezi ni wengi, ambao kwamba wataka kutafuna wale samaki wadogo wadogo na kuwadhulumu na kuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria aqwat, amekadiria vyakula katika hii ardhi, akatuambia waqaddara fiha aqwataha. Sasa ikiwa amekadiria, kwa maana kuwa chakula chote alichokiweka Mwenyezi Mungu katika ardhi kinatosha watu wote walioko katika ulimwengu na ziada. Sasa likiwa jambo ni hivyo, swala linakuja hapa, Mbona katika ulimwengu leo katika kila watu wanane kuna mtu mmoja analala njaa? Yaani kwa siku kuna watu milioni 800 wanalala njaa. Sasa je, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayako sawa? La, haliwezekani kuwa hivyo. Maneno ya Mwenyezi Mungu yako sawa kabisa, lakini kuna mikono haribifu, kuna mikono fisadi ambayo kwamba yanaharibu mahesabu kama haya. Kuna makampuni makubwa makubwa yanamwaga vyakula katika majangwa, kuna makampuni makubwa makubwa yanamwaga ngano katika bahari kuu, kusudi kutengeza hii silaha ya njaa. Na tumewahi kuzungumza katika miezi iliyopita khutba nzima kuhusu silaha ya njaa. Tukasema hili ni jambo ambalo kwamba linapangwa katika meza na watu wanaliendea mbio wahakikishe kuwa kuna watu watabaki chini yao na wahitaji na waendelee kulikontroli soko huko juu. Kwa hivyo chakula kiko cha kutosha. Na ikiwa Umoja wa Kimataifa katika mwaka wa 1000 ama 2017 walikaa wakaweka malengo ya kufikia mwaka wa 2030, wakaweka nukta 17. Wakasema katika nukta 17 hizi tukifika 2030 tunahitajia kwa zote zimefanywa kazi. Ya kwanza kabisa walioiweka ilikuwa nini? La liljuu, hakuna mtu kupatwa na njaa, asife mtu na njaa. Kwa nini kunaendewa mbio asife mtu na njaa? Kwa sababu kutokamana na dirasat studies zilizofanywa, wanaokufa kwa njaa ulimwenguni ni wingi kuliko wanaokufa kwa AIDS, kuliko wanaokufa kwa malaria, kuliko wanaokufa kwa sumu ukichanganya. Yaani ukiwachanganya wote wanaokufa na haya mambo matatu, bado hawafikii idadi ya wale wanaokufa kwa njaa. Lakini ajabu, haya huzungumzwa katika meza lali juu, alafu wale wale wakitoka pale wao ndo wakaenda wakamwaga ngano katika bahari, wao ndo wakaenda kafanya ya kufanya, waendelee kukandamiza walioko chini. Leo milioni 17 katika nchi ya Yemen watu wanalia njaa. Leo ndugu zetu Mali ni moja katika nchi tano ambazo kwamba zinaongoza katika njaa ulimwenguni. Na sehemu mbalimbali ukiangalia utaona watu ambao kwamba wanapitia hali ngumu ya njaa mpaka kufariki, na kiko chakula cha kutosha katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza na wakalifanyia kazi masahaba na wema waliotangulia, mpaka ikafika kiwango hatujali mwanadamu peke yake, bali mpaka hayawani azakumullah anajaliwa tumbo lake, kwa sababu Mtume ametuambia fi kulli kabidin ratbin sadaqa, sadaqa, katika kila ile ambalo kwamba liko hai ni sadaka, sawa awe ni mwanadamu, sawa awe ni hayawani, sawa awe ni ndege, ni samaki, yoyote yule atakayekuwa, madamu unamlisha ile ni sadaka, unapata thawabu. Wakati wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa amelisha watu wote, hakuna tena anayehitajia chakula, aliwaambia watu unthuru alqamha fawqa ruusi aljibal, nendeni mkamwage ngano katika vichwa vya majabali, kule majabalini kamwageni ngano. Kwa nini ya Amira almu'minin tufanye hivi? Anasema kay la yuqal ma tatairun fi. Katika hadithi nyingi sana katika hizi anapokea Imam Tirmidhi kutoka sahaba wa kike Ummu Ammara bint Ka'b al-Ansariya radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwake nyumbani, nikamtangulizia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Ammara, kula na wewe. Ummu Ammara akamwambia inni saima ya Rasulullah, mimi nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna saima tusalli alayhi almalaika, yule aliyefunga anaombewa dua na malaika, idha ukila indahu, kukiliwa kwake, anaombewa dua na malaika kukiliwa kwake. Asema hatta yafrughu, mpaka wamalize kula wale wenye kula. Akasema au qala hatta yashba'u, moja katika mawili haya Mtume alisema, ima mpaka wamalize kula ama mpaka washibe. Kwa maana kuwa kipindi ambacho kwamba yule mtu anakula kwa swaim muda wote ule mpaka amalize mpaka ashibe, malaika wanamuombea dua yule swaim alokadimisha chakula kama kile. Angalia, amekadimisha kile chakula kwa nani? Kwa mtu ambaye kwamba hajafunga, yeye ndio swaim. Kefi ikiwa sasa aliopewa chakula pia ni swaim, yeye yuko katika Ramadhani amefunga, alafu kuna na wengine wamefunga, anawakadimishia chakula.
Ni maghfira kiasi gani, ni dua kiasi gani ambazo kwamba unaombewa na malaika. Alafu dua ya malaika haigongi mwamba, haidundi. Dua malaika inakwenda moja kwa moja. Ni waja ambao kwamba la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Na katika hadithi iliyopokewa na Imam Abu Daud katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa Saad ibn Ubada. Hadithi ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Amekwenda kwa sahaba wake Saad ibn Ubada, faqaddama lahu al-khubza waz-zait. Sayyiduna Saad akamletea mkate na mafuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akala bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwombea dua nzito sana, akamwambia aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alayhi al-malaika. Akamwombea dua tatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aftara indakum as-saimun, wafuturu kwenu waliofunga. Wa akala ta'amakum al-abrar, na chakula chenu kiliwe na waja wema. Wa sallat alaykum al-malaika, na malaika waombe dua. Kwa hivyo ukiangalia jumla ya kwanza katika dua kama hii, aftara indakum as-saimun, Mtume anamwombea wapate kuwafuturisha waliofunga, wapate kulisha waliofunga, kuonesha utukufu na thawabu kubwa ya yule ambaye kwamba ama anaipata yule ambaye kwamba anamfuturisha yule aliyefunga. Kwa hivyo ndugu yangu, kutokana na hali ngumu ambayo kwamba watu wanapitia, kutokamana na ukame uliopiga katika maeneo kadhaa, kutokamana na uzito wa maisha na hali ya kiuchumi tuliyoko ndani yake, jitahidi kiwango utakachoweza katika mwezi kama huu kumfuturisha yule ambaye kwamba hajiwezi na yule ambaye kwamba hana. Na usibaki katika kufuturisha peke yake, kwa sababu kuna kufuturu na daku. Mara nyingi tunasahau ili daku, na ndio maana mara nyingi tunapendekeza yule maskini na fukara apewe dry food, kwa sababu atakwenda atajipikia, atakula kwenye suhur kama vile alivyokula katika futur, kama alivyokula katika kufuturu atakula vile vile na suhur. Kwa hivyo umemwalika mtu na unajua hana kitu, baada ya kula alichokula mbebeshe na chengine, mpe na kikavu apate kuweza kwenda kujipikia, ili upate thawabu kama hizo adhimu alizoziahidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nikimalizia, maulama wanatuambia al-luqam tadfa'u an-niqam, matonge chakula yanaondoa mabalaa. Kuna majanga mingi yametuzunguka na mabalaa mbalimbali. Unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushie, saidia katika chakula. Al-luqam tadfa'u an-niqam. Sayyidina Uwais al-Qarani sayyidu at-tabi'in radiyallahu anhu alikuwa akitoa akila chake kidogo kilichobaki akitoa akiwapa wengine, vile vile nguo mbili tatu anatumia zingine akitoa wengine wavae, kisha akimwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma man mata jua fala tuakhidhni bi, ya Rabbi, yule ambaye kwamba amekufa kutokamana na njaa usinichukulie mimi ya Rabbi, mimi nimefanya uwezo wangu. Wa man mata uriana, vile vile atakayefariki kwa sababu amekosa nguo ya kuvaa, akapigwa na baridi ama akapigwa na upepo mbaya mpaka akafariki, vile vile ya Rabbi usinichukulie mimi kwa sababu nimefanya kiwango changu. Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani radhiallahu anhu alikuwa akisema, natamani ningekuwa na uwezo nikalisha watu wa Baghdad wote, mji mzima, na Mwenyezi Mungu akamhakikishia kile alichokuwa anatamani. Mpaka leo Baghdad ukienda kuna mat'am Abdul Qadir, mat'am Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, kuna sehemu ya chakula yake kutoka miaka hiyo aliofariki mpaka leo, na haijawahi kusimama hata siku moja. Hata kipindi Marekani ameingia Baghdad, hata wakati wa corona, siku zote watu wala chatoka wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, natuma watu wake kwenda kupeleka vyakula pale, lakini watu wala siku zote kutokana na nia ile ambayo kwamba alikuwa nayo, sadaka jaria ikawa niende kuendelea. Al-luqam tadfa'u an-niqam. Kimalizia na kisa moja katika mamama katika umma waliotangulia, kama wanavyonukuu maulama katika vitabu vyao, akiwa nakula alikuja fakiri akabisha mlango, akamwambia nina njaa, na yeye shika tende iko hapa mdomoni bado kuiingiza tu na kuitafuna. Basi akarudisha mkono akampatia yule fakiri. Anasema Akiwa katika mizunguko yake akaja dhib, mbwa mwitu, akamchukua mtoto wake mdogo yule mama, akawa anakimbia naye akimfukuza yule mbwa mwitu. Asema kuna mtu akawa amemsimamisha, akampokonya yule mtoto, akamtoa katika mdomo wake akaniletea. Asema nikamuuliza, man ant, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni malaika, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakwambia luqmatun bi luqma, tonge kwa tonge. Wewe lile lako ulikuwa umelifikisha mdomoni ukalitoa ukampa maskini, na Mwenyezi Mungu amemtoa mtoto wako katika mdomo mbwa mwitu akakuregesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa 'anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa 'inna alayhi, la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.